Tumeona sasa penzi la taifa limefika mwisho, limefika mwisho, limefika tamati, na chanzo kinasemekana Kajala ametoka kwa sababu alimwambia Harmonize Paula aanze kuimba nafasi ya Anjella.
Na. Oh, la hasha.
Naam.
La hasha. Kilichomtoa Kajala kwa Harmonize ni nyimbo.
Yeah. Naam. Nyimbo ya.
Nyimbo ile ya msalaba, kwa sababu alimuimba Kajala akahisi yeye ndio msalaba.
Yeah, ni kweli. Naam.
Alipokuwa anasema nitaubeba, asa kila alipokuwa akiimba akifanya mikono hivi, Kajala anaona msalaba wenye shape. Na yeye kila akiangalia shape lake anaona ndio msalaba ulioimbwa ndio yeye.
Na ya. Naam. Naam.
Kwa hiyo akafeel bad, akasahau kama ameshapewa zile range 1 and 2, akaona isiwezi kuwa msalaba, aka move on. Na niseme tu mtu wa kuthibitisha kwamba limevunjika au halijavunjika moja kwa moja ni Ibra, na yuko kimya.
Nani ambaye star mkubwa alishawacheki?
Wa kwanza alitucheki Diamond Platnumz, tulifanya 4 EP, tulitengeneza kama timu. Pia alikuwa ni Harmonize. Harmonize tulikuwa tunamtania sana kuhusiana na penzi lake na Kajala. Lakini pia tushawahi kufanya Rayvanny, naye pia alikuja akacomment na akakufuata DM. Usisahau Nay wa Mitego, tulimfanyia ile ya maji kwamba yeye aliimba ule wimbo akiwa kifua wazi, analalamikia maji. Sisi tukasema kwamba yale maji alikuwa alalamika kwa ajili ya wananchi, alalamika kwa sababu yeye hajaoga muda mrefu.
Hao ni wachambuzi wa mchongo kama unavyofahamu bana, mmoja kati ya vijana ambao pia wamekuja na staili ya uchekeshaji ya aina yake, wao wanaichambua kwa aina yake kwenye uchambuzi fulani wa mchongo. Ninaye headmaster, lakini pia ninaye is
Gansley, jina gumu kidogo.
Gansley.
Yeah.
Bora Gansley.
Yes, tashwishi kweli kweli.
Na.
Naam. Tumeona Diamond ametoa wimbo mpya unaitwa Chitaki. Kwa nini ametumia neno chitaki na wala sio staki?
Oh, utoto.
Utoto mwingi.
Utoto mwingi, kwa sababu mahaba sasa anayopewa na Zuchu yamemzidi kiwango mpaka sasa ameanza kuimba utoto. Lakini pia vile vile ukiangalia kwenye mahaba huwezi ukaleta userious. Ndio maana ameamua kuita nyimbo Chitaki. Alikuwa na uwezo wa kuiita Staki. Na tukae tu kwa utulivu, kinachofuata hapo mbele WCB nzima itabadilishwa jina.
Itakuwaje?
Itakuwa WCB kwa sababu mahaba umezidi sana pale WCB, na hata na mameneja wote na wasanii walioko pale watabadilishwa majina.
Wataitwaje?
Oh, Sallam SK atakuwa ni Charamu HK, Mbosso atakuwa ni Mbocho, na Babu Tale atakuwa Babu Tale.
Salamu.
Kwa hiyo kulingana na mahaba yanavyozidi kuwa, yani tutegemee makubwa sana kwenye mabadiliko, na
Naam. Kwa na Wasafi itakuwaje Wasafi?
itakuwa Wachafi FM.
Wachafi FM. Na kwa na ile Wachafi Clutch Baby.
Exactly. Yeah, kwa sababu mahaba ya Zuchu sasa inaonekana kumshika yule mbaba vizuri. Tusipokaa sawa, mahaba atakavyoendelea kuwashika, utakuta hata na Mama Dangote na anabadilishwa jina, anaitwa Mama Dangote.
Na Madangoche.
Exactly. Hata mimi na wewe nisema tu hatujashikwa.
Tashwishi. Naam.
Tukishikwa vizuri, hilo sio jina lako.
Nitakuwa nani?
Utakuwa ni Ganchrey.
Wewe utakuwa H Machita.
Tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Naomba kusikia kutoka kwenu, hivi idea ya kuanzisha hii uchambuzi wa mchongo nani alikuja nayo kati yenu? Maana mmemechi sana wazee.
Yeah, waga na elezea point, unazijua sana point.
Hii idea ya uchambuzi wa mchongo of course naweza nikasema ilishushwa. Ilishushwa kutoka mbinguni kwa sababu ndio idea ya kwanza duniani kuja kwenye vichwa viwili kwa wakati mmoja. Kwa mimi na huyu ndo tuliileta. Kwa hiyo sisi tunaamini Mungu alitushushia afu tuishushe kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunapokuja kuongelea nani alileta, tuliileta. Ila kwenye tu ni mbili, sio tu useme wingi, tu mbili. Kwa hiyo wawili peke yake ndo tulileta.
Wachambuzi ambao pia wanafanya serious kabisa ile, wachambuzi wa mpira wa miguu wanaochukuliaje? Huwa mnapata comment yoyote kwamba mnaharibu staili ya uchambuzi labda kwa namna moja ama nyingine?
Kwanza wachambuzi wanaenjoy sana, unajua kwa sababu wao wako serious, unajua. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanataka kukiongelea hawezi kukisema kwa sababu ukikisema unaonekana wewe uko upande wa timu fulani, uko wa timu fulani. Lakini sisi tunapita hapo hapo, Waswahili wanasema kwenye mshono, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo sisi pale ambapo tunaona kwamba labda kuna mchezaji kazingua kafanya nini, sisi tunamchana moja kwa moja kupitia ucheshi. Kwa hiyo wanaenjoy sana, muda mwingine wanatuambia wa Madogo mmeicheki, piteni nayo. Tukasema yes, kumbe wana enjoy bwana.
Ni uchambuzi wa staili gani ambao mliwahi kuufanya kwenye upande huu wa burudani, nazungumzia entertainment, ambao mliwahi kuufanya mpaka kuna star mkubwa mmechambua baadhi ya wengi sana, mfano kama mlivyozungumzia ya kwanza ile ambayo pia tumeanza nayo, uchambuzi wa Diamond Platnumz, imeifanya kama ni masiara fulani, lakini pia mwisho wa siku aliwahi kuwacheki kati ya mastaa ambao pia hawa tunawajua katika A-list. Nani ambaye star mkubwa alishawacheki?
Wa kwanza alitucheki Diamond Platnumz, tulifanya 4 EP, tulitengeneza kama team. Tukatengeneza zile ngoma zake tukaziweka namba 1 mpaka zilikuwa 10 ya, zilikuwa 9 si 10, 10 ya. Kwa hiyo wa kwanza alikuwa Diamond, wa pili alikuwa ni Harmonize. Harmonize tulikuwa tunamtania sana kuhusiana na penzi lake na Kajala. Kwa alikuwa anakuja DM anakuambia si nini nigga, you know, no mara wa, si unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni Harmonize na ametucheki kwa hao wakubwa wawili. Lakini pia tushawahi kufanya Rayvanny, naye pia alikuja akacomment na akakufuata DM. Uzuri wasanii wengi hawakunji. Ukimfanyia kitu chake anakufuata DM, anakuambia da, anakuambia kitu fulani. Juzi kati pia nisisahau Nay wa Mitego. Tulimfanyia ile ya maji kwamba yeye aliimba ule wimbo akiwa kifua wazi, alalamikia maji. Sisi tukasema kwamba yale maji alikuwa alalamika kwa ajili ya wananchi. Kwa alalamika kwa sababu yeye hajaoga muda mrefu. Kwa hiyo akaingia DM pia akamwambia danye madogo si fulani fulani kiutani fulani hivi. Kwa hiyo wanatucheki of course, yeah.
Okay. Mlichukuliaje baada ya hao mastaa wakubwa kuwacheki? Yaani unajua katika unavyokuwa unaanza kwenye career yako, mtu kama Diamond Platnumz au Harmonize ambaye pia tayari ishakuwa mkubwa, lazima kuna kitu fulani kanaweza kuijia kichwani, yani kusema bana wewe, kumbe tunafanya kitu kikubwa. Mlichukuliaje kama nyinyi?
For sure, kwa mfano mimi nilichukulia in business way, kwa sababu ukiangalia mtu kama Simba, mtu kama Harmonize, Rayvanny, mtu Bando MC kama unamsikia, sio unamsikia, ni msanii mkubwa sana Bando MC. Ni wasanii ambao wanavutiwa sana na kazi zetu. Kwa hiyo wanapokuwa kama wanatoa support na wanaelewa tunachokifanya, maana yake kuna ushawishi fulani ambao tunaupata sasa kwamba kama mtu mkubwa ameweza kushawishika na hiki kitu, kwa hiyo kuna watu tena wanazidi kushawishika na hiki kitu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kitu ambacho kimebaki ni wasanii wa muziki. Nahisi ni wana kauzito tu fulani kwenye issue ya kuposti, tofauti na watu wa mpira.
Yeah.
Watu wa mpira, let's say, tukiongelea mpira Tanzania tunamuongelea Bugatti. Bugatti kitu akikipenda muda huo anakiposti. No matter what ni saa ngapi anafanyaje? Kina Ally Kamwe, umeona kina Chicharito, ni watu wa mpira, wanakipata, kimewafurahisha, wanapeleka mjini. Kwa hiyo hata wa muziki mimi naamini itafika sehemu wataanza kufanyaje? Wataanza kupeleka, kwa sababu hii idea sisi ilianza kama mpira tu, lakini kwa sasa hivi haisimami kama mpira tu, inasimama yani niite tu na yenyewe kama Konde Gang Worldwide. Umeona, yani kwa mfano wewe Roger, ukija tukiamua kuchambua tunachambua mpaka kitambi chako. Yani tunaweza tukaelewa umekula dagaa, lakini hao dagaa hawajakaangwa.
No.
Umeona? Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tunataka tulifanye kwa ukubwa zaidi ya hapa. Umeona? Yani tunataka kwanza serikali, najua serikali wameshaona, ila tunajua nani aanze ndani ya watu wa serikali ndio kazi. Sio naelewa mpaka hapo. Ila wameshaona. Kwa hiyo sisi katika misimu hii inayoelekea ya kampeni tutachambua sana. Mpaka kampeni tutachambua. Yaani tutachambua tunachokiona mbele in form of mchongo. Kwa hiyo hata wewe Roger ukiachana na mke wako, sisi alituhusu, tutachambua.
No.
Na
Sawa. Kwa sababu pia tupo na wachambuzi wa mchongo, mimi nadhani tuchambue sana kile ambacho pia tunakiona kwenye mitandao ya kijamii na especially kwa mastaa wetu, hata pia watu maarufu ambao pia kwenye upande wa soka. Tuanzie kwenye issue ya Harmonize. Mnahisi kwa nini Harmonize ameachana na Kajala katika uchambuzi zaidi? Mnahisi ni kwa nini?
Ndugu yangu vipi?
uliza swali.
Nikuulize swali eh?
Exactly.
Tumeona sasa penzi la taifa limefika mwisho, limefika mwisho, limefika tamati, na chanzo kinasemekana Kajala ametoka kwa sababu alimwambia Harmonize Paula aanze kuimba nafasi ya Anjella.
No. No.
Unahisi ndio chanzo kweli hicho?
Ama kuna chanzo kingine?
Oh, la hasha.
Naam.
La hasha. Kilichomtoa Paula pale kwa kilichomtoa Kajala kwa Harmonize ni nyimbo.
Kajala. Naam. Nyimbo ya.
Nyimbo ile ya msalaba, kwa sababu alimuimba Kajala akahisi yeye ndio msalaba alipokuwa anasema nitaubeba.
Ni kweli. Naam.
Asa kila alipokuwa akiimba akifanya mikono hivi, Kajala anaona msalaba wenye shape, na yeye kila akiangalia shape lake anaona ndio msalaba ulioimbwa ndio yeye.
Na ya. Naam. Naam.
Kwa hiyo akafeel bad, akasahau kama ameshapewa zile range 1 and 2, akaona isiwezi kuwa msalaba, aka move on. Na labda tu niseme kitu, lile sio penzi la taifa, lile ni penzi la worldwide.
Ni penzi la nini? La dunia nzima.
Yeah, exactly.
Naam.
Yani inaitwa penzi la yo yo. Ni penzi ambalo halijawahi kutokea kwa sababu ni penzi ambalo ex anamrudia ex, afu wanaachana na ex, wanakuja kurudiana na ex na wanakaa.
Ya. Naam, hapo hapo kwenye hili penzi la Kajala, wewe umejifunza nini na Watanzania wajifunze nini hasa?
Oh! Ex harudiwi.
Ex arudiwi.
Ex harudiwi.
Naam.
Ex ni kama matapishi, na hata ukimrudia amini kuna siku tu atakuchefua, kwa sababu anakokuwa ameenda kule kuna kishikwambi anakuwa amekipata kule kinamhudumia.
Naam.
Kwa hiyo inawezekana akaenda kule, kabla hajakifanya kule kishikwambi kuwa ex, akakukumbuka wewe matapishi. Akija huku kimchefua anakikumbuka tena kishikwambi, anakisahau kama na chenyewe ni ex.
Naam.
Kwa hiyo ex harudiwi.
Naam, swali la mwisho hapo.
Na
Wewe unahisi Harmonize anawaangalia kwa macho gani watu ambao walikesha kwenye nani yake ya kumwengage Kajala, watu hawakulala. Wewe unahisi anawaangalia machoni kweli?
oh, exactly.
Naam.
Konde Boy ni mtu ambaye hana lepe la aibu, hana haya ya no malawa.
Hana haya. No malawa.
Yeye anachokifanya ni kwamba ukimfurahisha na kufurahisha, ukimnunisha na kununisha.
Naam.
Na tutegemee tu wote wale wanaosema penzi limekufa, hawa watu hawaeleweki. Kwa hiyo mimi na wewe wenyewe tusije tukaonekana wambea, wale watu wanaweza wakarudiana muda wowote. Na same
Kweli. Kwa sababu si range bado anazo.
exactly range na hazijanyang'anywa, japokuwa kadi ziko kwa Harmonize, kwa hiyo hajanyang'anywa.
Naam.
Na niseme tu mtu wa kuthibitisha kwamba limevunjika au halijavunjika moja kwa moja ni Ibra, na yuko kimya.
Tashwishi namna hiyo.
Exactly. Na
Bana, noma sana. Kwenye show ya Diamond Platnumz pale Lamada, Diamond Platnumz alipanda kwenye stage na mpenzi wake Zuchu, akasema kwamba kuna watu wanasubiri wao waachane. Kwa hiyo akasema yuko pale,
Tumuite mbwa.
mwite mbwa.
Naam. Penzi jingine hilo ambakana.
na
Naam. Tumeliona muda mrefu sana, limetoka kwenye sasa hivi liko kwenye chitaki.
na
Kwamba chitaki watawaseme vipi? Wewe lile penzi ukiliangalia kwa jicho la wivu naliona kweli litatoboa mwaka?
oh, exactly.
Naam.
Litatoboa mwaka kama litabaki kwenye chitaki, lakini kama endapo litamove likaenda kwenye chipendi, hilo lazima li break up, kwa sababu tunajua Diamond ni kioaoa.
Naam. Naam. Naam.
Alianza na pisi, akaja na pisi na pisi, mpaka sasa hivi ana pisi. Kwa hiyo Zuchu mwenyewe najua anacheza kama winga wa pembeni, ana karibu na uwanja.
Naam.
Anajua muda wowote huyu baba haeleweki.
Naam.
Unaweza kusema hapa chitaki chitaki, baada ya wiki ukasikia chipendi chipendi, inavyofuata unaambiwa chiuende chiuende, yaani hapo anakuwa anafukuzwa chiutoke chiutoke.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unaweza kushangaa hajakaa sawa Anjella akawa demu wa Diamond.
Tashwishwi.
Exactly.
Tashwishwi.
Na niseme tu Diamond uzuri, yeye akiamua kuoa haangalii hata kama ni mfanyakazi wa ndani, anaoa yule baba.
Naam.
Kwa hiyo cha msingi tu ni wale wafanyakazi wa kwa Diamond wajibrand, yeye anaoa brand. Kwa hiyo
Na hapo kidogo hii inatufundisha nini Watanzania kwamba na sisi sasa tuna uwezo wa kutoka hata Zanzibar au wapi tukaleta mtu tukamlea afu tukamuoa?
oh, exactly.
Naam.
Exactly. Tena kama Wazanzibari wale watu hawana ubishi.
Ni kweli.
Yaani kama umemchukua ukakaa naye kidogo, unaweza ukashangaa akakwambia unasubiri nini ya he, si unioe. Kwa hiyo hata Zuchu lile penzi ukiachia mbali kwamba ni Mzanzibari aliyekulia Gongo la Mboto, ni pia ni mtoto mwenye heshima sana.
Ni mtoto mwenye heshima, japokuwa katika familia ya kina Zuchu ni yeye mwenyewe ndo anenepi. Ukiangalia Dija Kopa ule unene hata angemgawia kidogo Zuchu, ungeona angekuwa anamkaribia Kajala, lakini mpaka sasa hivi hata kwa Paula knockout.
Ni kwenye show yake ni kuna mstari mmoja aliimba, alisema bwana Simba hajapendea makalio amependea kifua.
No.
Ule umekaa kisanaa sana. Maana yake ya wazi ni ipi?
Oh, manyonyo.
Naam.
Manyonyo, lakini pia niseme tu kama Diamond hajampendea makalio amempendea kifua, sasa wapiga jimu wajiandae.
Naam.
Diamond anaweza akawapenda muda wowote popote walipo kwa sababu amependa kifua.
Popote walipo. Naam. Tashwishi namna hiyo.
Exactly. Na
Sawa. Anjella ametoka Konde Gang Worldwide. Na tayari ameweka official kwamba hayuko kwenye ile lebo. Mnahisi pia anaweza ka lebo gani ambayo pia ingempendeza zaidi? Tumeona comment ya Faisali akimshauri, anasema aimbe hata gospel inaweza ikamfaa. Kama wachambuzi wa mchongo, mnaitazama vipi?
Kwanza tumpe pole kidogo kwa sababu lakini angetulia, una uhakika angerudi, kwa sababu inaonekana toka Kajala ajisogeze pale na kuwa meneja, alikuwa anakataa mwanamke yeyote kushika maiki kuimba.
oh, exactly.
Naam.
Hata kama ni wewe, hata wewe ungekuwa ni wewe ndio mke wako anaimba, alafu wewe ndio meneja, alafu kuna mwanaume amemmeneji, wewe kuweza.
Naam. Hata siwezi.
Sasa kwa sasa ina maana Anjella atulizane, anaweza akarudi Konde Gang. Lakini pia ni mshauri tu Anjella, kama kuna lebo ambao anastahili kwenda kwa sasa hivi kutuliza mawazo, ni wachambuzi wa mchongo lebo.
Hii ya kwetu.
Tumpige michongo. Exactly, tutammanage, tutamfundisha jinsi ya kuchambua.
Naam.
Uzuri hii lebo yetu haina stress.
Tashwishi.
Ukiwa na stress tunakuremove zile stress, unakuwa kwenye normal situation. Hata kama hujala unajihisi umeshiba.
Naam.
Kwa hiyo ajitoe tu kwenye stress kule, tunamkaribisha lebo ya wachambuzi wa mchongo
Au aende Wasafi. Au akienda Wasafi Harmonize atamblock kwani.
na kumwanfollow juu. Kwa sababu hata kama ni wewe nikulee alafu uende kwa adui yangu. We, mimi najua wewe adui, sio mwanangu tena. Kwa hiyo ni shauri tu Anjella sasa kama alivyoweza kushauriwa na Mr. Kihamahama Faisali kwamba aimbe hata kwaya.
Naam. Faisal ya. Naam.
Mr. Kihamahama ameongea jambo la wazi na ni jambo la ukweli kwamba aimbe hata kwaya, kwa sababu Anjella kwanza ana sauti nzuri ya kwaya, anaweza akaamua yeye mwenyewe akaimba sauti ya kwanza mpaka ya nne kwa wakati mmoja na sauti zikasikika.
Naam. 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 Kwa mimi nilikuwa na wazo, kwa nini Mwijaku kipindi fulani alisema ana uwezo wa kumanage, kwa nini sasa hivi yuko kimya? Si amtafute sasa hivi.
Oh, kung'atwa.
Kung'atwa. Naam.
Kung'atwa, kazi ya chawa tunaijua ni kung'ata.
Naam.
Sasa kama unaweza kukubali bosi wako awe anakung'ata, menejiwa na Mwijaku. Maana unaweza ukakosea tu kidogo ukajikuta yeye ndo anakusema nje. Ah, wezi huyo, hafai, afu kesho anasema tumemwandalia show. Kwa hiyo Mwijaku ni mtu ambaye ni chawa.
Chawa.
Sasa ukiwa na meneja chawa na kunguni wako karibu.
Kwa hiyo msanii unakuwa kunguni.
Exactly.
Tashwishi.
Na
Hapo hapo Mwijaku na Baba Levo walienda Uturuki, lakini sasa hivi wako Dubai. Jinsi ambavyo wanapost zile clip na kuonyesha yale mazingira, unahisi wanaonyesha picha gani kwa watu wa nje, hasa Watanzania tunatoka kwenda nchi za nje? Ule ni ujanja ama tunaweza tukaita ni ushamba kama wachambuzi wa mchongo?
Fedha za uzeeni, za ukubwani zina wenge mafao.
mafao. Na
Kwa hiyo wanaenjoy mafao, si ndio?
exactly.
Wewe unahisi kwa nini hawajaenjoy mafao hata Zanzibar wameenda mbali?
Oh, masikitiko.
Masikitiko.
Masikitiko kwa sababu kwanza wameishusha hadhi Dubai.
Ni kweli.
Zamani mtu alikuwa ukisikia anaenda Dubai unakuna kichwa, unaogopa.
Unaogopa. Naam.
Kitendo cha Baba Levo na Mwijaku kwenda Dubai, Dubai sasa hivi naiona ni kama Gongo la Mboto.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani imeshuka thamani kiasi kwamba ni wewe mwenyewe ukiamua hata asubuhi unaweza ukaenda.
Imeshuka thamani.
Kwa hiyo niseme ule sio ushamba wala sio ujanja, ila kinachofanyika ni kwamba wanakula kiinua mgongo, maana umri wao umeshawatupa.
Naam. Ni kweli, ni kweli.
Na exactly.
Tashwishi namna hiyo.
Na
Sawa. Kama wachambuzi wa mchongo, vuguvugu kwenye upande wa soka tumeliona la Feitoto jinsi ambavyo limezua sana gumzo. Feitoto inasemekana kwamba ametoka Yanga akaenda Azam, lakini haijafahamika na ameonekana anafanya mazoezi. Watu wanajiuliza yuko Azam ama yuko vipi? Mmeitazama vipi Feitoto? Maana watu walikuwa wanatamani sana endelee kubakia Yanga, labda pengine hii imeliangaliaje?
Tashwishi kweli.
Exactly.
Tumemuona Feitoto anazurura Dubai, kama ile sio ni Dubai ile. Sasa kama ameenda kucheza, wewe unahisi ushawahi kusikia ligi ya Dubai?
Oh, exactly.
Au alienda kufanya nini?
Oh, ligi ya Dubai ipo na kama Faisal ameenda hawezi kuchengana sana na ile ligi, kwa sababu ligi ile ukiwa bench unavaa kanzu na kibaragashia.
Ipo. No.
Kwa hiyo ligi ya Dubai ipo, ile wanaocheza ni mashehe.
No.
Ukipigwa kanzu unasikia yahe astaghfirullah, unafanyiwa sabu. Kwa hiyo niseme tu Faisal kwa tetesi za ndani yuko Dubai ya Avic Town.
Avic Town.
Exactly.
Alienda akapiga picha afa karudi Zanzibar.
Na maana tunajua makameramani ni watu waongo waongo sana. Anaweza kukupigia picha maeneo ya Tabata ikaonyesha huko New York. Kwa hiyo ilipigwa picha vizuri pale Avic Town kwa kutokea na mzungu yule mzungu alikuwa anamfanyia training ni mzungu wa Chalinze.
No.
Kwa hiyo watu wakaanza kusema ni trainer wa Ramos, ni trainer wa nani. Kiufupi tu ni kuibia siri. Yule mzungu anakaa karibu na kwa Kikwete. Naam.
Tashwishi. Na kama mshahara wa Feitoto ulikuwa ni mdogo, ule bado tuite mshahara au ujira?
Exactly. Oh, marupurupu.
Marupurupu yale.
Marupurupu, lakini pia ni dharau.
Naam.
Milioni 4 kuita marupurupu au mshahara mdogo.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo tuseme tu Faisal angesema niongezeeni kuliko kusema mshahara mdogo. Unajua milioni 4 wewe mwenyewe ikidondoka hapo chini.
We, kuvunjika miguu kuokota.
Kwa hiyo yeye anaichukulia poa. Tumwambie tu Uarabuni unaweza kuwa unalipwa milioni 100.
Naam.
Wakifanya makato unabaki hata na 700,000. Yeah, kwa hiyo inategemea wewe, wanakataga mpaka chakula wale. Usipoenda kusali wanakukata fine, hujasali. Ukichelewa kulala fine. Kwa hiyo unaweza kujikuta mwisho wa mwezi wewe ndio wanakudai. Kwa hiyo akae sawa huko anakokwenda.
Naam.
Na exactly.
Tashwishi. Tashwishi.
Katika uchambuzi wa mchongo, mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakitazamiwa sana kuingia ndani ya klabu ya Simba ni pamoja na Manzoki.
Naam.
Manzoki alitaka kusajiliwa kwenye usajili mkubwa, lakini pia dirisha dogo la usajili ikaonekana kwamba atakuja, lakini pia watu bado wako kwenye njia panda. Kuna niliona comment moja ya Twitter ya shabiki mmoja alisema kwamba Manzoki hawezi kutua Simba. Unahisi ni kama wachambuzi wa mchongo, Simba wanafeli wapi juu ya Manzoki?
Manzoki kwanza, wapo Manzoki wangapi? Kwanza kwa sababu tunajua kuna Manzoki yule wa Uganda na kuna Manzoki yule jamaa wa Bonyokwa pale anacheza ile timu ya kanisa la Mtakatifu nani pale Joseph.
Na
Yeah.
Mtakatifu Joshua sio Joseph.
Kwa hiyo Simba wameconcentrate na yupi? Maana
Oh, Wabonyokwa.
Wabonyokwa.
Manzoki Wabonyokwa, kwa sababu wakisema concentrate na Manzoki wa Uganda inakuwa ngumu na yuko China, kwa sababu ukiangalia tu kama gharama ya kuweka tu mafuta ya basi imekuwa shida.
Na ngumu na yuko China. Na mpaka wanatembea na Costa.
Gharama mpaka unatembea na Costa na bado unakuwa unaomba mzigo barabarani ya buku 2 ubebe ili ubalance mafuta na ya dereva.
Na
Kwa hiyo niseme tu Simba wamwangalie sana Manzoki wa Bonyokwa. Yule ndo atawasaidia, ila Manzoki aliyoko China huyo waachane naye.
Tashwishi.
Exactly.
Tashwishi kweli kweli.
Na
Sawa, tumalize na hii. Moja kati ya wachezaji wakubwa kabisa duniani, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo bila shaka mmeona jinsi ambavyo alivyotambulishwa ndani ya klabu yake mpya ambayo pia amesajiliwa kule Uarabuni, klabu inaitwa Al Nassr FC. Mmeona jinsi ambavyo mapokezi makubwa na namna ambavyo pia wamemlaki, uwanja umejaa, utafiri mechi inapigwa siku hiyo. Labda pengine huu ujio wa Cristiano Ronaldo ndani ya hii timu, huu utambulisho unaashiria nini siku za usoni ndani ya klabu hiyo mpya ambayo pia ameenda kukipiga?
Ronaldo alichoangalia ameenda Uarabuni, Saudi Arabia, kwa sababu Saudi Arabia waliwafunga Argentina na Argentina kuna adui yake Messi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo aliangalia timu gani akakae tu aonekane na yeye waliifunga Argentina.
Naam.
Wewe unavyoona Ronaldo kwa umri wake, kula ameenda kucheza mpira kweli ama kuna maslahi mengine?
Oh, kisima cha mafuta kimempeleka kwa sababu moja ya ahadi waliomwahidi yeye atakuwa haendi sheli, atakuwa anaenda anachota anaweka kwenye gari.
Cha mafuta kimempeleka. Naam. Naam.
Na unajua Waarabu walivyo. Lakini pia katika vipengele vya mkataba vimemuonyesha wazi kwamba akifika kule lazima abadilishe dini, kwa sababu ilionekana Ureno hakuna msikiti.
Kweli.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Ronaldo amebadilishwa jina, anaitwa Mahmoud Ronaldo.
Naam. Mahmoud Ronaldo kweli.
Mahmoud Ronaldo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tusubie jezi namba 7 itakuwa inaandikwa Kiarabu.
Kweli.
Na niseme tu Ronaldo ukiachilia mbali kupewa kisima cha mafuta, Ronaldo kule ameenda kustaafu,
Naam. Kustaafu, kugawa busara.
ameenda kugawa busara, maana Waarabu wamemchukua kama kivutio cha utalii, sio kama mchezaji.
Kweli.
Wana upungufu wa wazungu kule, hasa hasa wazungu waliocheza mpira. Kwa hiyo wamempeleka kule ili aende kuwa kivutio cha utalii.
Naam. Tashwishi.
Mahmoud Ronaldo.
Tashwishi. Na sasa Ronaldo tumeona walipokuwa na mtambulisho wamemuita GOAT wa timu ya Al Nassr.
Exactly. No. No.
Wamemuita GOAT na sisi tunajua GOAT ni Messi. Sasa yeye ni nani?
Oh, mbuzi.
Mbuzi ya Ngilunya.
No, yeye ni mbuzi to the world, yeah, of all the time, kwa sababu GOAT tunajua ni greatest of all the time ambaye ni Lionel Messi.
Okay. Naam. Naam. Yes.
Kwa hiyo kwa kuwa yeye amekosa nafasi ya ugoti, basi yeye anakuwa ni mbuzi of all the time.
Not for the time.
Na kwa azidi tu kupambana, baadaye kwa kuwa amekosa nafasi ya ugoti, anaweza akaja akawa kisigino, kiwiko, inategemea na kidevu, exact, kulingana na anavyojituma.
Au kiwiko. Naam. Au bega. Tashwishi namna hiyo.
Exactly.
Bana, mimi nashukuru sana kwa muda wenu bana, na wachambuzi wa mchongo mnafanya vizuri, hongereni sana, na ni kitu kikubwa sana ambacho pia mnakifanya. Mtu anaweza akakiona kwenye mitandao ya kijamii akakichukulia ni cha kawaida, lakini pia ni moja kati ya comedy ambayo mmekuja nayo ya kitofauti kabisa. Hongereni pia kwenye hilo.
Shukran sana.
Labda cha mwisho, najua pia mpaka hapa mlipofika kuna namna moja ama nyingine, kuna mtu ambaye pia atakuwa amewashika mkono. Kwa mtu ambaye pia amewashika mkono, labda ni nani na mngependa kumwambia nini?
Kwenye hili tuwe wawazi. Mpaka sasa hivi waliotushika mikono ni wengi sana. Hii japo mpaka kusema uwataje, kuna wakati unaweza ukataja afu ukamsahau mmoja akajisikia vibaya, hata kama ungelikuwa ni wewe.
Ukajisikia vibaya.
Tutaje afu tukusahau, hata kama ulitupa 1000 kuweza kuwezesha hili swala, hauwezi jisikia vizuri. Kwa hiyo sisi ni wengi sana ambao wametusupport mpaka kufika hapa, lakini pia lazima tushukuru sana media zote za Tanzania, zote. Hakuna media ambayo imetubagua, haipo. Media zote zimeonyesha ushirikiano na sisi since day one tulivyokuja ku boost up hii issue, wamekuwa na sisi wanapotuhitaji tunawasili, au sometimes wanatufuata kama mlivyokuja nyie, na wadau mbalimbali wa soka na wadau wa tasnia kwa ujumla wamekuwa wakitusupport. Kwa hiyo all in all tunaomba wazidi kutusupport, na japokuwa kuna makampuni baadhi ambayo tayari kuna makampuni tulikuwa tushafanya nayo kazi, tunaamini na mengine yatakuja, japokuwa kuna mengine tuko nao kwenye mazungumzo. Lakini hii yote inatokana na nini? Inatokana na kwamba media nyie mnazidi kutupa nguvu baada ya kuona tuna kitu. Umeona, mnazidi kutusupport. Kitendo cha nyie kupost kwenye social media zenu na inaonyesha wazi makampuni yanaona kumbe hawa watu wako popular. Kwa hiyo ile mnatupa nguvu sana na imani kubwa sana kwenye makampuni. Na tunajua wazi kwamba ili uweze kufika sehemu baada ya kuwa umefanya kitu chako ni lazima ufaidike na kile kitu. Kwa hiyo kitendo cha nyie kupost kule tayari mnatuletea imani kubwa kwenye makampuni na yanatuamini kutupa kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana media zote, social medias, hizi online media pamoja na mainstreams zote tunaziheshimu sana. Shukrani sana. Pia tunaheshimu hata mapresenter kama wewe ambaye kitambi chako hakieleweki, tunakushukuru sana. Na kameramani wako pia nashukuru, japokuwa kameramani sura zao hazijulikani, anaweza akapondwa mawe hajulikani kumbe ni star.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.